You'll never get a blackboard clean. Because you forfeited an opportunity of leadership. Ukiambiwa uko ofisi, act. Can you act so honestly and become the best without undermining your boss? That is a test of opportunity. Raila got an opportunity, by the way. Alipomoa KANU one touch, pap, akatoka na Kalonzo, Ngilu, Saitoti, Nyachae. When we were waiting for him to declare himself, he said, Kibaki tosha. Haki kijana, ukiwacha hiyo opportunity ya wazazi. Hey, wazazi wako na nguvu ya kukusomesha, unaleta ujinga, unakaa kwa darasa, unalala kuku. Wacha wakati utapata day scholars wanafanya engineering, utapata kule vijana wajui nyuma wala mbele wanafanya law. Wakati unaleta ujinga ya corruption, watakufunga mpaka usahaulike. Wewe bwana, tumia hiyo opportunity. Me, I didn't have such an opportunity. I didn't even want to go to school, and my mother really motivated me not to go.
The same mother.
So my father was the only one, but he was working in the tea estate. Siku moja assistant chief mmoja akachaguliwa huko kwetu. He was so strict and passionate for education. Vijana someni, nikipata mtu haendi shule nitamuua. And I was around sijui 11 years. Na sienda one. Siku moja akaita watoto sasa kwa shule akaambia, wewe mama yangu ndio huyo. Watoto yako hawaendi shule. Wewe wacha nitakuja. Mama yangu kufika jioni akaniambia chief ni mbaya. Hepa hepa yeye. Hepa. Wale welwel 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 welwel. Wacha chief tupate siku moja tukapanda miti chini, alichapa mmoja chini kuwa example. Tukasema huko juu Mungu, Jumapili kanisa, Jumatatu shule. Lakini hatukuenda shule tena, tulikuwa wasema. Jumatatu hatukwenda. Siku moja tunatoa samaki kwa mto. Vijana watatu wakapita, sisi kwa tukaambia nini? Kasema chief bwana. Sisi tulianza mpira. Kufika kwa shule ilikuwa break time, tukauliza msichana mwingine Sofia, standard 1 wapi? That is how we some of us went to school. For you to succeed, number 2, make use of every opportunity. Wakati yuko kazi bwana, ndugu yangu, use that opportunity to invest, to educate your children. Wacha kutumia opportunity kusumbua watu, opportunity kufanya ABCD. Invest and educate your children. The Bible says this is a reward. Social scientists tells us that at the age of 0 years up to 20 years, it is known as developmental period of a human being. If you don't learn anything up to 20 years, wisha wewe. If you don't learn the English pronunciation effectively when your language acquisition devices in your brain are active, 16 years below, you'll never learn English. If you don't get saved at 0 years up to 20, kuokoka ni wakati accident imekuwepa kidogo, wakati uko hospitali. If you don't learn honest, if you don't learn anything good up to 20 years, it becomes a forgotten chapter. You learn through experience. English is fun. 0 years to 7 years, a human being can acquire up to 7 languages perfectly exposed to him by environment. At 16 years, it reduces. At 20 years, language acquisition device closed down, and you acquire what we call language fossilization process. At 56 years, language acquisition device revive. That's why when you are old, you speak good English, yet you failed in school. Are you getting me? 20 years, 20 years, up to 44 years is known as human investment period. Where you invest in educating your children, you invest in buying a plot, you invest in going for masters, you invest in having a good shop, you invest. 44 years up to 55 is known as heavy expenditure period in human life.
That's why hao watu ni corrupt sana, kuiba iba, wanaona maisha inaelekea kuisha na hakuna kitu ya maana. You spend through the parallel of children, you spend through. Huwezi kupeleka mtoto yako kozi mbaya na amepata B+. Weka hii engineering. Wacha kutafuta vitu rahisi. Rahisi hakuna kitu. Peleka hii engineering, law, nini? Mambo kwisha. Wacha kwenda kuomba kama maskini. Munisaidie tu. Hii, wewe ni tajiri. Mungu amekubariki. Mimi sio maskini. Mungu amenibariki. Iko sala. Kuna watu hawana sala. Bwana asifiwe. Yes. That's why I was telling my girl, umeitwa wapi? Akasema engineering. Na wewe unataka nini? Medicine. Bas, wewe ni discipline ndio. Enda medicine. Mimi nalipa, kwani iko nini? And I was not a senator. Kwa napata mshahara yote. Ni nani? Kwani iko nini? 55 years up to 65 years. Social scientists say a parent will be doing two things. If you educated your children and nurtured very well, you'll be celebrating life. If you pamper them, they become careless, they leave school, wanakuwa mungiki, you will be regretting existence. Wakati kama unasikia wamefungwa, oh, wengine wameiba, mwingine ameleta bibi, mwingine hana network kwa university, mwingine ameoa kwa university. At 60 years up to Jehovah Jireh, come and take me home, you'll be doing things. You'll either be blessing your generation. Watoto wamebarikiwa, wako vizuri. Naambia leteni wachukuni wabariki. Or you will be cursing. Unasema eh? Ukisikia wakati huo gari inakuja kwako ni polisi wanatafuta. Lakini kama umesomeza na kuwatengeneza gari ikikuja unasema ni ya Atieno ama ni ya Bechuan ama ni ya Kibet ama ni ya Jeron. I like, by the way, the boy was called Barasa, yeah? Gitau. The beauty of our country. High breeding through cross breeding, through by refusing tribalism, marrying. If you marry somebody from your village, you are an Neanderthal character. Marry a cross. Marry. You see, my grandmother was a Kisii. My grandfather was intelligent, by the way. So what are you supposed to do? If you don't educate your children, you will be cursing. Gari itakugonga. Lakini hakuna gari inagonga, hawaendi barabara, wako huko kwa pombe, huko kwa... So we must educate. Lastly, I've said success is capturing opportunity at the right time. Success is working with Jesus. Success. Wonderful. The last out of seven, I'll say the others later, not today. If you want to succeed, avoid a life of making excuses. You are a man enough. Tackle your issues. Kuna vijana hapa wakikula mingi ndio hiyo tumbo inamuuma. Oh, unalia hapa. You are a man. Tackle your issue. Naona Uhuru alisema siku moja alitwangwa twangwa kwa shule na form 3, akaenda kwa simu akasema daddy wanatuchapa. I like Mzee Jomo Kenyatta. Alimwambia mmechapwa ndio. Those are the fights of your generation. I fought Mau Mau. Pambana. Najua kuna wamama hapa wanaenda shule nasema nitatoa nguo, nasikia mwalimu anachapa watoto wangu. Acha hiyo maneno. Wacha wanaume waundwe wakuwe wanaume. Wacha excuses bwana. Oh, you know, oh, you are a man. Develop yourself as a man. Men like Uhuru went up to Hague and came back. Ukiambia enda kwa mwalimu wa discipline unagojoa yote hapo. Wacha hiyo. You are a man. Can you tell your neighbor I'm a man? Eh? Tell your neighbor you are a man. And men live beyond the physical, biological. Wewe wacha mchezo. Bwana asifiwe. Ukifinywa na walimu upate, wacha kutangazia mama ukienda nyumbani. Wanatuchapa kama farasi ya Ngong. Wacha hiyo. You are a man. The teachers who are handling you are professional. They are not Mungiki cat.
Wewe kutuletea. Unajua mimi ni PTA utumishi. Na kuna wakati vijana wanalia wakati wa visiting day, tunateswa, tunaamushwa usiku. Nikamwambia stop big babies nonsense. Hata hamfai kulala. That is the class. That was the class in utumishi who was number one, number two Republic of Kenya. Nataka kupembeleza hapa, oh. You wash the clothes of your boys at home. He's the only boy in your home. Are you God to protect him? He's under the hands of God. Wacha oshe nguo zake. Vijana wako nyumbani. I like my mother, she was stubborn. Anasema kama hamupiki chakula, mtalala hivyo. Na alikuwa amekunywa pombe yake ameenda kulala. I mean, she was a drunkard but very dangerous. Ndio nilijua kupika chakula nikiwa very young. Teach them to cook. Or else they will go to university and get concubines who are ready to eat all their pocket money. Let them wash their jeans. Yes. Wacha kupembeleza mtoto, oh, you know he's the only one. So what? We are many in the world. Hey. Mungu awabariki sana.